Yes, mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube ya 5 Media, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na taarifa kubwa ambayo tumeweza kuipata ni kuhusiana na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao maskani yao ni jijini Dar es Salaam mitaa ya Kariakoo, ambapo wameweza kutoa taarifa na tetesi ambazo zimeanza kushtua waandishi mbalimbali wa habari ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na taarifa kubwa zaidi ikiwa ni ile ambayo inazidi kusomeka kwamba wameweza kuachana na kocha wao Ramovic ambaye amekuwa akikinoa kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans. Inaelezwa pia mchezo wa kesho dhidi ya Ken Gold utakuwa ni mchezo wake wa mwisho kwa ajili ya kuweza kuwaaga wananchi ambao wamedumu nao kwa muda mfupi, huku akijizorea baadhi ya pointi kadhaa kwenye mwendelezo wa ligi kuu NBC Premier League pamoja na kuweza kutokufanya vizuri katika michuano mingine ambayo aliweza kupangiwa, michuano ambayo Ramovic ameshindwa kutamba kwa nafasi yake ya ubora ni pamoja na michuano ile ya klabu bingwa barani Afrika, akishuhudiwa kuweza kushindwa kuweza kuipapatusha bendera ya Dar es Salaam Young Africans. Kupitia 5 Media tunaenda kukuletea makala kuhusiana na yale yote ambayo yanaelezwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa inaelezwa kwamba kikosi cha Yanga kikiwa mazoezini leo jioni kujiandaa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya Ken Gold utakaocheza katika uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam, ambapo Ramovic aliwashtua wachezaji akiwaaga rasmi kwamba baada ya mchezo huo hataendelea kuwa kocha timu hiyo, hatua ambayo iliwachanganya wachezaji wengi. Taarifa za ndani zinaweza kuwa Ramovic atatimkia Algeria kujiunga na klabu ya CR Belouizdad ambayo ameripotiwa kwamba ataenda kujiunga nao kwa ajili ya kwenda kukamilisha hatua mbalimbali. Wakati hayo yakizidi kujiri, unaambiwa kwamba kuelekea mchezo huo wa kesho kati ya Yanga na Ken Gold utakaochezwa katika uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam, winga mpya wa timu hiyo Bernard Morrison ametuma kijembe kwa timu hiyo ya zamani akisema siku hiyo timu hiyo itajulikana kwa jina ya MC Ken Gold. Morrison ambaye anajulikana kwa vituko na vibwaga amekuwa ndani na nje ya uwanja, ameandika kwenye mtandao wake wa kijamii akisema inaonekana timu yake hiyo ya zamani inahofia timu zenye majina ya MC hizo, hivyo inaashiria kwamba Jumatano tutabadilisha tu jina letu kuwa MC Ken Gold ili tupate matokeo mazuri, kwa sababu inaonekana wanaogopa majina wanaanzia na MC. Aliandika Morrison jana mchana, kitu ambacho kinaweza kufanya mchezo huo uwe gumzo na kuvuta mashabiki wengi kuweza kushuhudia na kuweza kufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kumbuka kuwa Yanga ilitolewa kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kushindwa kutinga hatua ya robo finali baada ya kulazimisha suluhu dhidi ya MC Alger ya Algeria katika mchezo wa mwisho kundi hilo uliochezwa Januari 8 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kabla ya hapo ilifungwa mabao 2-0 na timu hiyo ikiwa ugenini Disemba 7 mwaka jana katika mfululizo wa michezo hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Inaelezwa kwamba iwapo hatacheza itakuwa ni mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu msimu huu akiwa na timu hiyo tangu alipojiunga na dirisha dogo la usajili. Huyo ni Bernard Morrison ambaye anatazamiwa kuleta manufaa makubwa ndani ya Ken Gold. Sasa inaelezwa kwamba kitu muhimu ni kuisaidia Ken Gold kubaki kwenye ligi na sio kwamba tumepata ofa nzuri, alisema mchezaji huyo raia wa Ghana Bernard Morrison ambaye anatazamiwa kuwa nyota atakayetazamwa sana katika mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Aliingia nchini akijiunga na Yanga mwaka 2020, alicheza kwa nusu msimu kabla ya kuhamia Simba ambapo alicheza hadi 2022 alipojia Yanga akidumu kwa msimu mmoja hadi 2023 kutimkia FAR Rabat na kuchukuliwa na aliyekuwa kocha timu hiyo Nasri Nabi, na ambapo amekuwa akidumu katika majeraha ya muda mrefu, jambo ambalo limemsababishia kuweza kukaa nje kwa kipindi kirefu. Lakini kwa sasa tusubirie tuone makeke yake na ubora wake ambao alikuwa nao zamani akiweza kuonyesha ndani ya uwanja.